Mimi yangu inaenda direct kwa Gachagua na His Excellency President wa Kenya ambao ni Ruto. Niko na like four factors, major points ambayo nafaa ni make kuhusu Mkenya wa kawaida, Kenya ambao ni wa chini kabisa. Wao ulisema ati ukiweka sufuria kwa kichwa umeshampeleka pale nyumbani. Sasa tumeshamalizana nao. Kitu ya kwanza ningetaka kusema, kesi ya Gachagua na kuja kwetu sisi haituhusu kitu yoyote, haitugusishi kitu yoyote, kwa sababu penye walikosania pale hatujui nini iliwakosanisha. Our president, His Honorable William Samoei Ruto, mambo yenu na Gachagua sisi hatujui. Kesi ikiendelea pale tupate justice kwa Mkenya wa kawaida haituhusu kabisa. Ningetaka kusema kwanza hivi, President, umezembea kazini. The really things umezembea kazini ni kuruhusu Mkenya wa kawaida kumfinyilia maisha akakuwa na ile ana dhamana tena kabisa, hata kwa uchaguzi ambao unakuja 2020, 2027. Ukiangalia wanaume wengi katika hii mji wa Nairobi ama Chivanjii, waangalie tu kiwanja kingine, waangalie manyumbani ama penye amerent. Saizi wanaume ni kama amekuwa wana value. Ukiwahitaji unawataka watu wengi kwa laini, lakini ukishapata unasema huwahitaji tena. Point number one to our president, kusema kubadilisha serikali hiyo itatupatia solution. Umesemanga, unasema ati kila wakati hao watu hawana agenda, hao watu hakuna kitu wanaweza kuambia. Mimi naweza sema hivi, kama mtu wa chini, hata upeane pesa huko juu ifikie mwananchi wa chini, sisi tunaendelea kuumia. Point number one, saa hii Kenya hakuna kazi. Zile kampuni zote umeshaweka, His Excellency, kitu ya kwanza umeweka tax iko juu, ambayo hii kampuni itapika tax yenye iko juu, ambao Mkenya hataweza kuinua, hatafanya kazi hapo, atatafuta mtu kama mtu kutoka nje. So it's a foreigners versus foreigners wanafanya kazi, ambao sisi wa Kenya wenyewe hatuna kazi. Burundi atoke kwao, Korea atoke kwao, wakashikane hapa ili wanafanya Kenya inaendelea inasonga mbele. Like, matajiri kwa matajiri, mwanaume Mkenya utakuwa umemweka wapi? Point number one, umeshaleta wanaume wa Burundi, unasema unatafutia wengine kazi diaspora pale Qatar, pale Saudi Arabia na Oman, wanadada wenzetu wameenda pale. Wewe unafikiria, je, ndoa yetu itakuwa inasimama kweli? Our president, hii mambo ifikie kwako, tukikuambia hivi, create many opportunities kwa hizi kampuni, shukisha ushuru kwa hizi kampuni yenye unaona za machuma, kampuni za simiti, kampuni za misumari. Our president, shukisha ushuru, umepanda sana, punguza safari. President, kusema tu kweli, tukiwa hapa kwa ground, wewe unasema tuko sawa, lakini nchi inaungua. Saa hii inabidi mwanaume Mkenya kwa sababu hana kazi. Saa hii maandamano itishwe, kwa sababu naona maandamano yaenda kunukia kwa hii finance bill. Mtu atajitoa kwa nyumba kwenda maandamano na sio kwa kupenda kwake. Unapata anaingia maandamano kwa sababu ya tumbo, lishe ya tumbo hana. Hiyo sufuria ulikuwa unasema unapeleka mtu nyumbani, saa hii sasa inaenda kuwa worse. Our president, tafutia vijana kazi na uone penye hii mambo imeenda imekwenda kwa tafadhali. Point number two, President, since amendment constitution ya 2010 mpaka saa hizi 2026 najua kwamba the piece of the land ijaiongezeka ama ijaipungua. Hakuna kitu imeiongezeka kwa hii dunia ama ipungue. Kama jina yangu itabakia kuwa lile lile, ni jina yangu. Wewe ni Ruto, utabakia kuwa Ruto. Hakuna haja wewe unachukua unamiliki ghorofa 20 Nairobi, umiliki shamba milioni 1 heka ambao mimi sina chochote. Unatarajia mimi nifanye kwa shilingi 500 kwa kampuni ya Muhindi ambao unafikiria mimi nitai kununua shamba mahali? Finally mimi nitaenda kitu inaitwanga robbery, ambayo robbery unasemanga mwanaume Kenya unamfinya sana. Our president, zungumzia kwa hizo vitu kwanza, ndio kuja ukaseme hao watu hawana agenda. Asubuhi na mapema nitakuwa nimewashinda. Hiyo sio solution. Solution, enda angalia hao Wakenya wanataka nini. President, point number 3, kielekea kumalizia kwamba ulisema wewe ukishapata uongozi utaangalia mama mboga, utaangalia mtu wa bodaboda. Ukitafuta uongozi ulikuwa unaingia kwa nyumba kwa nyumba. Nilikuwa naona hata ulikuwa unapeana hata 100,000. Our president. Vizuri sana. Lakini since uchukue the president 2022, sasa kitu unafanya hata utaki kuangalia hasara, utaki kuangalia mtu wa chini. Sasa unasema the best thing, maliza maskini. Kama nia yako ilikuwa tu ni uchukue uongozi kumaliza umaskini, ungetuambia mapema. Tungetafuta kiongozi ambaye anaweza angalia tu hata maslahi ya mtu wa chini. Our president, kitu mimi naweza kuambia na heshima kwa Mkenya ambaye ako hapa chini, ambao ni sisi wanaume tunahangaika zaidi na wanadada zetu ambao hawana uwezo. Sasa hata hospitali hazifanyi. Kwa yule mwenye hana chochote, yani tunazungumzia kwa mtu hai. Wewe unaweza peana pesa pale atupelekea CDF mahali fulani, lakini hazifiki, Mr. President. Na ni kitu nimeshashuhudia. Naona hivi kwa hivi. Zamani hapo wakati wa Kibaki, vitabu unaweza tuma kutoka hapa Nairobi zifike huko Siaya, zinaweza fika Kisumu, zinaweza fika Homa Bay. Lakini kwa saizi Mr. President, saizi hata upeane kama parcel, hizo vitu lazima zikaguliwa hapa katikati na hakuna kitu itafika pale nyumbani. Point number 4 nikimalizia Mr. President, katika hii nchi ya Kenya, saa hii unasema unapandisha kitu mara moja, lakini kushukisha itakuwa ngumu. Katika Mkenya wa kawaida atasema ile stock yangu lazima nimalizie, ndio wewe ukuje ufanye chenye inafaa. Kama ni stock aliyenunua mbeleni, stock ambao hajamalizia lazima aimalize na ile pesa ama apandishe on the spot. Anapandisha on the spot, lakini wakati utashukisha atasema acha nifanye nini, nimalizie stock. Mr. President, sina mengi ya kukwambia, ni hayo na uzingatie maneno. Thank you.